Jambo, karibu sana katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy TV Network ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena tupo katika somo la 7 ambalo lina kichwa kinachosema picha ya upendo. Picha ya upendo. Kiujumla watu wengi tunapenda picha. Na watu wengi wanapiga picha. Wengine wanapiga picha za harusi, lakini wengine huenda wametembelea sehemu fulani ambazo zinavutia, wanapiga picha labda ni mbuga za wanyama. Lakini kuna wengine ambao wanapiga picha kila siku, na baada ya kamera hizi za mbele kwenye simu kuja, zimerahisisha sana upigaji wa picha. Watu wengi hasa hasa akina dada wanapenda sana kupiga selfie. Yaani wakifanya kitu chochote au wakitoka sehemu yoyote wakienda mahali fulani wanapiga selfie. Lakini wengine huenda hawana kioo. Kwa hiyo wanapiga selfie ili kujiangalia. Sasa leo tunaenda kuangalia picha ya upendo ikoje. Nimejaribu kutafsiri moja kwa moja kutoka katika lugha ya Kiingereza ambayo inasema a portrait of love. Lakini kwa lesoni za Kiswahili zinasema taswira ya upendo, taswira ya upendo. Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 fungu la 13. Imeandikwa, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Kwamba kuna haya mambo matatu: imani, tumaini na upendo. Lakini kuu kuliko hayo yote ni nini? Ni upendo. Sasa lazima tujue kwa nini upendo unasemekana kwamba ni mkuu zaidi kuliko hayo mengine yote. Lazima tujue. Hii sura ya Wakorintho wa kwanza 13 ambayo nimeisoma yenye fungu letu la kukariri inafahamika zaidi kama sura ya upendo. Na huu ni upendo ambao haufanani na aina zingine za pendo, kwa sababu upendo una aina kadhaa, ziko kama 5. Kuna upendo wa fileo, kuna upendo wa storge na aina nyingine, lakini mimi najikita sana katika upendo wa kimungu. Upendo wa kimungu ambao huu hauangalii kitu chochote, unaitwa upendo wa agape. Na Paulo anaeleza vizuri kabisa kwamba maisha ya Wakristo au wale ambao wanajisogeza karibu na Mungu kila siku yatakavyokuwa, yatakuwa sio maisha ya kawaida, lakini ni maisha ambayo yamejawa upendo. Na upendo ndicho kichocheo cha matendo yetu yote ambayo tunafanya kila siku, kwa sababu hicho ndicho kinachotuambia kwamba tufanye nini. Kwa sababu kama hauna upendo utapiga watu, utawatukana watu, utawafanyia mambo mabaya watu. Lakini kama una upendo itakuwa kinyume cha hicho. Utawafanyia matendo mema, utawafurahia watu. Kwa hiyo upendo ni kitu ambacho kinaongoza maisha yetu ya kila siku. Yaani ni kichocheo cha nini tufanye siku kwa siku. Leo tutaangalia upendo una sura gani, kwa sababu tunapoongelea picha au taswira ni namna ambavyo kitu fulani kinaonekana katika macho ya mtazamaji. Kwa hiyo tutaangalia upendo una taswira gani, una sura gani, una picha gani, inaonekanaje. Kwanza kama nilivyokwisha kusema hapo mwanzo ya kwamba katika haya mambo matatu kwamba kuna imani, kuna tumaini, kuna upendo, tunaambiwa upendo ni mkuu. Sasa hebu tuangalie kwa nini huu upendo tunaambiwa ya kwamba ni mkuu zaidi. Unaposoma katika Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 31 hapa imeandikwa, takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Sasa kuna karama nyingi ambazo tumeziangalia wiki iliyopita, karama za Roho. Kuna kuhubiri, kuna kufundisha na mambo mengine mengi ambayo tuliyaona katika kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza 12. Lakini tunaambiwa ndio Takeni sana karama zilizo kuu, yani karama za Roho, lakini nawaonyesha njia iliyo bora. Sasa njia iliyo bora ni ipi? Paulo anaeleza upendo kama njia ambayo ni ya thamani zaidi, na anajaribu kufafanua hasa unapojikita katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 31 kuendelea mpaka Wakorintho wa kwanza 13. Yaani ameanza fungu la 31 kusema hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Sasa anapoingia kwenye sura ya 13 fungu la kwanza anaanza kuielezea hiyo njia iliyo bora ni ipi, ya kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho Paulo anasema. Yaani hata niingie kwenye moto, nijichome kwenye moto, kana kwamba labda ni aina ya kitu fulani cha kuonyesha, kama sina upendo hayo yote yatakuwa hayana maana. Paulo anaeleza juu ya upendo wa agape, upendo ambao hauna ubinafsi, usio na masharti na wa kutafakari, ambao unatafuta ustawi tu wa mtu mwingine. Na huu upendo unaitwa upendo wa agape, ambao ndio ule ambao Yohana aliueleza katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 fungu la 8. Yohana wa kwanza 4 fungu la 8, ambapo anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo anapoeleza kuhusu Mungu ni upendo, anaeleza juu ya upendo huu, upendo wa agape, upendo usio na ubinafsi, usio na masharti, ambao ni wa kutafakari, ambao unatafuta ustawi wa mtu mwingine. Kwa hiyo hakuna karama ya kiroho inayofaa kama haitatumia upendo katika kuiwasilisha hiyo karama ya Roho. Kwa hiyo upendo lazima uunganike na karama ya Roho ili tuweze kuamini ya kwamba hii karama ya Roho inatoka kwa Mungu. Lakini jambo la muhimu ni kwamba Yesu alituonya na akasema katika siku za mwisho huu upendo ambao ndio ninauonyesha, ambao ndio mimi, kwa sababu tumeambiwa Mungu ni upendo, utapungua katika siku za mwisho. Anasema upendo huu utapoa katika Mathayo 24 fungu la 12. Lakini hatupaswi kuruhusu hili litokee kwetu, kwa sababu tunafahamu juu ya kile ambacho tumeelezwa juu ya siku za mwisho, na ili kufanikisha injili hii ya Yesu Kristo kuenea kote katika hizi siku za mwisho, ni lazima upendo uwe nyenzo ya muhimu sana katika kuhakikisha ya kwamba karama za Roho zinafanikiwa. Kwa hiyo kama tutakosa upendo, hatutaweza kufanikisha kazi ya Mungu. Kwa hiyo katika siku hizi za mwisho, wakati ambapo upendo huu wa agape wa Mungu unapoa, sisi wa Kristo, sisi wabeba nuru, hatutakiwi kuruhusu hili litokee katika familia yetu, familia zetu. Lazima tushikamane, tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba upendo huu unadumu katika kuhakikisha kazi ya Mungu inatimia. Sasa hebu tuangalie sifa za upendo, sifa kuu za upendo. Na hapa tutaangalia kile ambacho upendo unafanya, lakini pia tutaangalia kile ambacho upendo haufanyi. Na hivi vyote vimeandikwa katika Wakorintho wa kwanza 13. Nitaanza fungu la 4 na kuendelea hapo hadi la 7. Imeandikwa, upendo huvumilia, hufadhili, Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa hapa ambavyo upendo unafanya, yaani ndizo sifa za upendo. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinaonyeshwa ya kwamba upendo haufanyi, maana yake sio sifa za upendo. Sasa nitaanza na mambo ambayo upendo unafanya. Kwanza, upendo una uvumilivu. Upendo unavumilia. Na kuna lugha hapa ambayo imetumika, neno linaitwa makrothymeo. Humaanisha ya kwamba upendo unavumilia, unateseka kwa muda mrefu, ya kwamba unaweza ukawa katika shida, yani unamvumilia mtu ambaye ni mdhaifu siku zote, yani unasubira, ukisubiria. Na huu ndio upendo ambao Yesu Kristo anauonyesha kwetu. Tunamuumiza, tunamrudisha msalabani, anaumia, lakini anaendelea kuvumilia. Anaonyesha uvumilivu, anavumilia makosa yetu. Lakini pia upendo hufadhili, unatenda kwa ukarimu, ni wenye rehema na una huruma kwa watu. Kwa sababu tunapoongelea kutenda kwa ukarimu, maana yake huyu mtu anaweza kumhurumia mtu, na anapomhurumia mtu anaweza akafanya kitu chochote ili kumfadhili au kumsaidia huyo mtu. Lakini upendo pia hufurahi, unafurahia ukweli, sio kwamba unafurahi tu. Upendo hufurahi pamoja na kweli. Hauwezi kufurahia uongo, hufurahi pamoja na kweli. Lakini hubeba yote. Unaweza ukatukanwa, ukafanyiwa dhihaka, ukafanyiwa mambo yote ya kuhuzunisha, lakini upendo bado unabeba, unafunika, unavumilia, unaficha au unakaa kimya kuhusu makosa ya wengine bila kuyafunua. Maana yake ni upendo ambao mtu anaweza akakuletea ukweli juu ya mambo aliyoyafanya, juu ya tabia mbaya alizokuwa akizifanya, na akikuhitaji umwombee, umsaidie au umfanyie jambo lolote ambalo litakuwa kwa ajili ya kumuinua tena. Huu upendo utamfanya huyo mtu asije akachukua hayo mambo aliyoambiwa aende akayatangaze. Atabaki nayo, atayavumilia, atayafunika, asiyatangaze kwa watu wengine. Huu ndio upendo. Lakini watu wa leo hatuna huo upendo. Unamwambia kitu, anachukua, anaenda kutangaza kwa watu wengine. Mambo yanayosikitisha sana. Lakini huamini yote, huamini yote. Yaani haishitumu, badala yake inatoa faida ya shaka. Kwa maana nyingine ni kwamba inakuamini pamoja na udhaifu wako wewe ulionao. Yaani ni sawasawa na kwamba umemwibia mtu kitu au umetenda mambo fulani ya kuhuzunisha kwa watu wengine, lakini unapoenda kwa huyo mtu bado anakuamini, anakuruhusu ufanye biashara yake, anakuruhusu usimamie biashara yake. Huo ndio upendo. Kwa lugha ya kibinadamu unaweza ukaona kama ni mgumu sana kufanyika, lakini kwa lugha ya kimungu unawezekana. Lakini upendo pia hutumaini yote. Yaani daima unatarajia kitu kizuri kitokee, na mara nyingi ni katika mtu mbaya au kitu kibaya, bado unatumaini. Na mwisho kabisa hustahimili yote. Unavumilia shida, majaribu na mateso.
Huo ndio upendo wa kweli. Hayo ndio mambo ambayo upendo unafanya. Lakini hebu tuangalie mambo ambayo upendo haufanyi. Upendo hauna wivu kwanza. Yaani hauna hisia za wivu, za kuwa na shingo ambayo imegeukia upande. Ukimwona mwenzio anafanikiwa unakasirika. Upendo hauna hiyo, upendo wa kweli. Haujionyeshi wenyewe, yaani hautaki kujisifu. Unajua kuna watu ambao wanakuja wanajisifu, mmeona nimefanya hiki, mmeona nimefanya hiki, mmeona nimefanya hiki. Lakini upendo wa kweli haufanyi hivyo. Lakini pia haujivuni. Hauna maoni ya kutia chumvi juu yake mwenyewe. Huko ndiko kujivuna. Yaani unatia chumvi juu ya wewe mwenyewe. Lakini hautendi kwa ujeuri. Inamaanisha nini hautendi kwa ujeuri? Yaani hautendi kinyume na kanuni za kijamii na kimaadili. Huo ndio upendo wa kweli ulivyo. Lakini pia hautafuti mambo yake wenyewe. Yaani unatoa haki zake kwa faida ya wengine. Lakini pia haujichochei kitu ambacho kinakasirika au kuchochea hasira za wengine. Huo ndio upendo. Lakini pia haufikirii uovu wowote, na mwisho kabisa haufurahii uovu. Upendo hauwezi kufanya hivi. Haufurahii makosa, lakini hauishii kutokufurahia tu makosa, lakini unatafuta kuyarekebisha hayo makosa. Kama ni ya mtu mwingine, basi huyo mtu ataenda, ataongea na huyo bwana, atamwelekeza namna ya kufanya. Sio tu kutokufurahia, bali kutafuta kuyarekebisha hayo makosa. Sasa hebu tumwangalie Yesu. Je, Yesu alidhihirisha hizi sifa za upendo? Picha ya Yesu, taswira yake inaonekaneje kwetu? Unaposoma katika kitabu cha Yohana 15 fungu la 12 imeandikwa, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Ametuonyesha upendo, na kwa hivyo anatusihi tupendane kama alivyotupenda sisi. Sasa hebu tuangalie yeye alitupendaje. Kwanza, aliteseka kwa ajili yetu. Alivumilia kupigwa, kutukanwa na kudharauliwa ili sisi tuweze kupona. Lakini hakuishia hapo tu. Alijali mtu yeyote ambaye alikuwa akiteseka. Yesu ndivyo alivyofanya. Tunaona watu waliokuwa wana maumivu ya msiba, alikuwa anawaponya wale ambao alikutana nao. Lakini tunaona akina hawa Bartimayo kipofu, anamponya macho yake na anaweza kuona tena. Lakini alifundisha ukweli kwa uwazi na kuwasadikisha watu. Yaani alifurahia ukweli kama upendo ulivyo. Lakini pia hakumhukumu mtu mwenye dhambi tu, lakini alimwelekeza namna ya kufanya. Tunamwona mwanamke Mariamu aliyekuwa mdhambi, mzinifu, hakumhukumu, lakini akampa msamaha. Alibeba udhaifu wa wengine, lakini aliamini uaminifu wa watu wengine. Tunamwona Zakayo alipokubali kujishusha na akapanda juu ya mti mkuyu, Mungu aliuamini uaminifu wake na kujitoa kwake, akamwahidi ya kwamba atashuka na akaende kula pamoja naye katika nyumba yake. Lakini hakuishia hapo. Aliwaandaa watu 12 kwa ajili ya utume. Aliwaamini na kuwatumaini hawa watu 12, akawaandaa. Lakini pia alivumilia njaa, kukataliwa, maumivu na mateso. Yote haya Yesu aliyafanya. Hakuishia hivyo. Hakujitafutia heshima mwenyewe, lakini watu ndio waliomtaja juu ya habari zake, juu ya namna alivyo na kuwaeleza watu wengine. Ingawa alikuwa mfalme wa ulimwengu na aliyeshuka kutoka mbinguni, hakujivuna.
Lakini wanadamu wa leo tunavyojivuna inasikitisha kabisa. Hatuna kitu chochote, hatuna ukuu wowote, lakini tunajivuna vibaya mno. Lakini mfalme wa ulimwengu alishuka, hakujivuna. Alikuwa tayari kufanya kazi kwa unyenyekevu mkuu, lakini alimtendea kila mtu kwa adabu na ustahimilivu. Siku zote alifanya mapenzi ya baba yake, alikuwa mtiifu. Alihakikisha ya kwamba anamfurahisha baba yake aliyemtuma. Na wakati mwingine alipopigwa alijibu kwa adabu, lakini leo tukipigwa tunajibuje? Aliwaombea msamaha waliomsulubisha, akamwambia Mungu, yani Baba aliye mbinguni, ya kwamba Baba, wasamehe hawa watu kwa sababu hawajui kile wanachokitenda. Lakini aliongea kwa ukali na Mafarisayo wasio waadilifu. Yaani hakufurahia uovu, hafurahii uovu, anatamani watu wote wawe katika kweli na watende kwa uaminifu. Yesu Kristo ni mvumilivu sana, na hizi sifa zote zinaonyesha namna ambavyo yeye ni pendo, namna ambavyo anadhihirisha upendo huo kwetu, na anatusihi tutende kwa upendo kwa sababu yeye ni pendo. Wakorintho walikuwa na shida sasa, walikuwa hawana uwezo wa kuonyesha huu upendo. Walikuwa na wivu, walikuwa wanajisifu, walikuwa hawana maana, lakini walitenda mambo mengi yasiyofaa. Walikuwa wakorofi na walivumilia dhambi. Kama tukiangalia masomo ya nyuma hapo, tuliona namna ambavyo Wakorintho walikuwa wakivumilia dhambi na walikuwa wakizilea dhambi. Tunaona mfano wa dhambi ya uzinzi, waliona ni kitu cha kawaida kabisa katika kanisa lao kwa sababu kila mtu anafanya. Lakini Yesu akaeleza kama tunahitaji kudhihirisha upendo katika maisha yetu, lazima tuwe kama yeye. Na Paulo akasisitiza kwa kueleza sifa za upendo, ya kwamba ili tuweze kufanikisha au kutimiza karama za Roho lazima tuwe na upendo. Na jambo kubwa kuhusu upendo ni kwamba upendo ni mkuu kuliko karama zote za Roho. Na tusilolijua ni kwamba wakati Yesu atakapokuja, dhambi itakoma. Karama zote za Roho zile, kuhubiri, karama ya unabii, lugha na karama zingine zote hazitakuwa na kazi, lakini upendo utadumu, kwa sababu utadumu hata nchi mpya. Mungu ni upendo. Natamani nisome hii nukuu kutoka katika kitabu cha Baba Yetu Anayejali, Oktoba 27, ambacho kimeandikwa na Ellen G. White. Imeandikwa, Mungu ni upendo. Upendo wa Baba na Mwana ni sifa ya kila mwamini. Neno la Mungu ni njia ambayo upendo wa kimungu unawasilishwa kwa wanadamu. Ukweli wa Mungu ndiyo njia ambayo akili hufikiwa. Roho Mtakatifu hupewa wakala wa kibinadamu ambaye anafanya kazi kwa kushirikiana na wakala watakatifu. Inabadilisha akili na tabia, ikimwezesha mwanadamu kuvumilia kama anayemwona asiyeonekana. Upendo kamili unaweza kufurahiwa tu kupitia imani ya ukweli na kupokea Roho Mtakatifu. Leo hii kama tutaamua kumpokea Roho Mtakatifu na kuwa imani ya kweli, tutakuwa na upendo na tutaudhihirisha huu upendo kwa watu wengine, na kwa hakika tutauharakisha ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Mungu atubariki sote tunapoamua kutimiza huu upendo ambao ndio tunaoambiwa kupitia katika kitabu hiki cha Wakorintho, kupitia Paulo ambaye anatusisitiza ya kwamba ni lazima tuwe na upendo ili tuweze kutimiza au kukamilisha kazi ya Mungu kupitia karama zote za Roho. Mungu atubariki na atusaidie tuwe na mwanzo mwema katika maisha yetu. Tunapofunga, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa umetuelekeza juu ya kweli nyingi hasa za upendo. Tusaidie tufuate mapenzi yako, tuwe watu wa upendo, katika jina lako Yesu Kristo. Amina.